Suala la elimu limezidi kupewa kipaumbele nchini kwa serikali kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ya shule katika mikoa, wilaya na vijiji vyote nchini. Pamoja na juhudi kubwa za serikali za kuhakikisha Watanzania wanapata elimu, lakini bado kuna baadhi ya maeneo ambayo upatikanaji wa elimu hiyo ni mgumu na unaleta changamoto kwa wanafunzi na wananchi wa eneo husika. Katika kuzunguka maeneo mbalimbali, J5 TV ilifanikiwa kufika katika kijiji cha Mtamba kilichopo kata ya Kibuta wilayani Kisarawe mkoani Pwani, ambapo tulikutana na majengo ya shule ambayo ilikuwa inatumika zamani na kutelekezwa. Ni shule ambayo majengo ukiyaona bado ni mazuri na bado yanapendeza, yanafaa kabisa kwa utolewaji wa elimu kwa wanafunzi. Baada ya kufika katika kijiji hicho, tulifanikiwa kuwakuta wazee ambao walieleza kwa kina kitu ambacho kimepelekea shule hiyo kuweza kufungwa, lakini namna gani ambavyo mchakato ulikuwa wa shule hiyo kujengwa na lengo lilikuwa ni nini hasa ambalo mpaka sasa halijatimia. Baadhi ya wazee waliokuwepo katika eneo hilo walipata nafasi ya kueleza mengi kuhusiana na shule hiyo, huku wakiweka wazi historia ya mchakato mzima wa ujenzi huo ulivyoanza. Wazee hao walisema kuwa shule hiyo ilijengwa na mfadhili ambaye alikuwa ni Mkorea, na baada ya ujenzi huo kukamilika, shule ilianza kutoa elimu, kisha baada ya muda shule hiyo ikafungwa. Wanakijiji hao ambao ni wakazi wa eneo hilo tangu mwaka 2004 walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na shule hiyo.
Mimi naitwa Alimasi Ramadhani Shehemba. Ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Mtamba. Historia ile eneo ilikuwa watu wa Mtamba walikuja walemavu hapa wakaomba kwamba wanahitaji eneo. Baada ya kuwapa lile eneo tukauliza, je, mtatufanyia nini? Wakasema sisi tutajenga shule, tutajenga na kila kitu, lakini kwanza mtupatie eneo. Tukawapatia eneo, lakini baada ya kujenga ile shule ikawa haikuendelezwa, na kila tulivyouliza wanasema haieleweki. Waliajiri kwanza walimu wakafundisha siku chache tu hivi, halafu ndio wakaacha ile shule ikawa magofu. Mpaka leo ni magofu ile shule.
Waliacha ni kwa sababu makubaliano hayakwenda kama mlivyokubaliana au waliacha kwa sababu gani?
Waliacha kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Sisi hatukuingilia wala hatukufanya nini. Sisi tuliwakubalia kwamba mtakapotekelezea mambo hayo tutawapa maeneo hayo, na tuliwapa nyumba za kukaa, wanajenga, wamekaa mpaka sasa hivi. Lakini shule hakuna kinachoendelea, wamejenga mpaka kanisa pale, haliendelezwi wala halifanywi nini. Sasa tukaona kwa nini watoto wetu wanasoma mbali? Tungepewa ile shule watoto wetu wangedamka asubuhi kwenda kuwahi shuleni kuliko Kibuta. Kibuta ni mbali sana.
Mimi naitwa, jina langu Saulo Thomas Matwitwi. Mimi ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Mtamba. Shule hii walikuja walemavu, walipanga kikundi huko, walemavu wakaja kwenye kijiji cha Mtamba wakaomba ardhi ya kuweza kuishi kwa pamoja, ili hata wakitaka misaada wapate wote kwa pamoja. Na kweli walikuja wakatoa maombi yao kama ni walemavu kama kikundi, tukawa tumewapa ardhi, wakawa wamegawana kila mtu heka 5 5 walemavu. Eneo hili la Mtamba tuliwapa mwaka 2004. Wakawa kweli wamekuja huku wamejenga. Baada ya hapo wakawa wameomba mfadhili ambaye kwa jina sisi najua waliitwa Mkorea, alikuja Mkorea. Akawa wameomba awajengee shule kwa ajili wenyewe ni walemavu, watoto wao kwenda kusoma mbali inakuwa ni shida. Kwa kweli huyo mfadhili akawa akawajengea jengo la vyumba 12 vya madarasa. Na baada ya hapo kweli na shule ile hao walemavu akawaleta walimu kwa muda. Naona kipindi hicho hao walimu wakafundisha kwa muda tu, watoto walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali kuja kusoma, ila elimu ni ya kuanzia form 1, yani ni shule ya sekondari. Baada ya hapo siku mbili tatu ile shule ikafungwa. Nafikiri wale walemavu, yule mfadhili wao ambaye alikuwa anawalipia wale walimu akawa mkataba wake umeisha. Kwa hiyo ikawa shule ile imebaki vile vile tu, na wenyewe uwezo wa kuiendeleza kama ni walemavu wakawa hawana. Na walemavu wenyewe walikuja hapa mwaka 2004, wale wa Korea walitujengea ile shule mwaka 2010 ndipo walipotujengea ile shule. Kwa hiyo sasa kutokana na ile jengo tumeshakabidhiwa, kwa sababu hao walemavu ni wamejiunga na kijiji cha Mtamba ni moja. Tunawashukuru wamemleta yule mfadhili, wametujengea lile jengo ambalo linaweza likatusaidia kuwa ni secondary, na ninakizi haja kuwa ni secondary, na uongozi umeshafika pale kuliona lile jengo. Hata mheshimiwa mbunge aliwahi kufika, mkuu wa wilaya aliwahi kufika, afisa elimu wa wilaya kawahi kufika kuliona jengo hilo.
Kwa jina naitwa Ashura Omari Haji, mimi ni mtu wa Mtamba.
Cha kwanza, walemavu kweli wamekuja, tumewapokea ikaa vizuri, wametaka mashamba wana kijiji, na kutokana na serikali ya kijiji na wananchi kweli tukakubalia, tukagea mashamba, ikawa melima kama kulima, wakasema sisi tuna fadhili wetu ndio atatusaidia sisi, tukaona sawa. Wale tena kawa naenda mchakato wao wa kulima, alafu sasa ndio akaja huyo bosi wao Mkorea huyo. Alivyokuja Mkorea akasema, vipi sisi bwana, japo nimekuja huku kuja kuweka watu zangu anafanya kazi, kila mtu anataka shamba la kulima, nikiwa kama mimi ndio mtu wao wa kuwasaidia hawa, mimi nipo na tutazidi kusaidiana. Kwa hiyo tukakubaliana vizuri, wakafanya kazi wale, mwisho wake ikawa tena wale wananchi wale hawa wanani walemavu wakawa wamelima kweli vizuri mashamba yao, lakini sasa ikaja kuingiliana kitu kimoja, yale mashamba wameacha, na yule mfadhili wenyewe alosema mimi nitafadhili, ndo kama kawekeza hicho kijengo, alivyokekeza hicho kijengo basi kawa kapotea. Sasa wenyewe kwa wenyewe sasa hapo ndo anatafutana, vipi hapa jamani, jengo limejengeka na ili wenyewe wamesema kwamba sisi tunaingia hapo. Shule ya msingi kweli ipo katika kijiji, lakini hapa sasa tutafanya shule ya sekondari kwa sababu yote kijiji chetu ni kimoja, wakitoka hapa wanaingia hapa. Kweli tukakubaliana, tukaona shule ya sekondari itakuwepo, lakini sasa kutoka na wenyewe mchakato wao ndio umetufanyisha sasa kutuweka pabaya.
Mimi kwa jina naitwa Mcha Hamis Makame. Nilikuwa makazi yangu ni Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri mimi nilikuwa ni katika ambapo unaweza kusema katika wale walemavu, mimi nilikuwa ni mtu mmoja wapo mwandamizi wa kuweza kuja hapa kuweza kuja kutafuta makazi ya walemavu. Baada ya kutafuta makazi Dar es Salaam, sehemu nyingi sana tumekwenda Kigamboni, tumekwenda Kisimatui, tumekwenda Ruvu, sehemu nyingi sana nilikuwa nao walemavu. Basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu akajalia tukampata ndugu yetu mmoja marehemu sasa hivi hayupo, ni kwamba akasema basi tusihangaike jamani, mimi kule kwetu yako maeneo twendeni. Kwa hivyo tukatoka, nikatoka mimi na walemavu. Na mimi kipindi hicho ambacho nilichokuwa nimekuja hapa walinichagua ni kama kaimu katibu mipango, kutokana na sababu mimi na miguu naweza nikapenya sehemu nyingi, naweza nikafika sehemu nyingi sana kuweza kuwasaidia wao. Kwa hivyo tulipofika hapa kweli tukaweza kuomba haya maeneo, basi tukaenda na prosesi hizi mpaka baada ya muda kidogo kweli tukafanikisha haya maeneo kuyapata. Sasa na katika baada ya kusha kufanikisha kwa kipindi hicho, ilikuwa mimi ndio mtu wa kwanza kuweza kuja kuitoa muhanga kuja pale ambao kuja kuweza kufanya survey na yale maeneo na kuweza kukata mikuza. Na mimi wananijua wote wao walemavu. Nikakata mikuza kweli, tukawa tunakuja. Sasa kwa kipindi kirefu ndani ya miaka ile ambayo niliyofika mimi, nilikaa ndani ya miaka kama 4 mpaka 5 nikawa niko peke yangu. Na nikaweza kufanya shughuli zangu za kuweza kufanya kilimo. Basi nikawa nawashawishi angalau kwa njia za kilimo waje haya maeneo tumeshapata, kwa nini tusiyafanyie kazi? Kwa hiyo tukawa tunaanza kuwafanyia kazi. Na baada ya hapo tukaenda katika prosesi zingine za kijiji kwamba tumepewa maeneo lakini nini cha kuwafanyia wanakijiji. Na wale walemavu kwa vile na mimi ndio nilikuwa nimo, basi tukazungumza kwamba sisi tutawashawishi wafadhili waje wafanye hapa maendeleo kama hayo, kujenga shule ili kusudi watoto walemavu na watoto wetu sisi, kwa sababu mimi baada ya kufika nikawa ni mwana kijiji kwa kukaa kwa muda mrefu, kaonekana mimi nijiunge na kijiji. Sasa wenzangu wamekuja vizuri, hawakuja lakini mimi ni mwana kijiji. Kwa hivyo tukaendelea kupewa yale maeneo na mikataba ya kwanza tukazungumza nao, au tusema makubaliano ya kwamba tujenge nyumba mbili hapa za walimu, alafu kitu kingine ni maji. Twende tuwachimbie maji wana kijiji wapate chofa ya maji. Kwa bahati nzuri mambo hayo tulilofanyikana kwanza la maji, lakini yalikuwa yako mbali sana maji. Yalikuwa yako karibuni si kilomita sijui 6 kwa 7. Sasa yule mfadhili akalazimisha kwamba haya maji basi mimi nitawachimbia tu haya maji, alafu nyinyi mfanye njia za kuweza kutafuta mfadhili mwingine. Kwa kweli ikawa hayo sio malengo, maji yakawa imeshia porini na hatukupata maji. Shule ndio aliyokuwa amefanya shule, amejenga shule. Sasa ni kwamba tukaona basi kama swala la maji ni zito, lakini labda hili la shule litakamilika. Kweli shule ikawa amejenga madarasa 12 yale pale. Kwa bahati nzuri wenyewe walemavu ilikuwa wapo, basi ikawa akasema basi acha tuanze, wakatafuta watu wafadhili wakaja pale kuanza kuja kusomesha. Bwana mmoja anaitwa Bwana Mdaki, ndio maarufu, alikabidhiwa ile shule. Lakini kwa bahati mbaya Bwana Mdaki akaendeleza ile shule, lakini kwa kipindi kidogo tukakuta mtafaruku umeingia wenyewe kwa wenyewe. Kikazaliwa chama chingine hapo hapo ndani baada ya Jumawata, basi ikaja Juma Awamu. Hapo ndipo ilipoanza mvurugano Kweli majengo yale wakaanza kuvurugana wenyewe, wakaamua kuyatelekeza. Sisi kama kijiji makubaliano yetu ni kwamba sisi tutoe ardhi ambayo inaweza kusema ilikuwa ina ekari kama sijui 500 kitu kama hivi. Na tutoe ardhi ile kusudi kwamba sisi tuweze kupata mafanikio ya kuweza kujengewa nyumba mbili za walimu, lakini ndo kwa bahati mbaya ikawa matokeo hayo au matokeo ikawa hakuna kitu kilichojengwa. Naona basi sisi tukaona tuendelee kuvumilia kwamba basi shule ikianza tutanemeka, watoto wetu na sisi hapa wapo wanatoka hapa wanakwenda Kibuta, ni hatua mbali sana, wengine wanapata ujauzito. Naona sisi tukaona basi hapana, hii shule ianze kazi.
Baada ya kusikia historia ya ujenzi wa shule hiyo, wazee hao walitumia nafasi hiyo kuiomba serikali itoe kibali cha kuifungulia shule hiyo ili ianze kutoa elimu na kuwanusuru wanafunzi na majanga mbalimbali wanayokutana nayo wanapokuwa wanaenda shuleni, kwani umbali wa shule wanayoitumia sasa ni umbali wa zaidi ya kilomita 15 ambayo ni umbali mrefu kwa wanafunzi. Wazee hao waliweka wazi majanga wanayokutana nayo wanafunzi hao kuwa ni pamoja na kubakwa, kuumia na kuibiwa wanapokuwa njiani kuelekea shuleni huko, huku wakichelewa baadhi ya vipindi darasani.
Kikubwa tunaomba sekondari walioacha vilema ambayo wameitelekeza, tunaomba kama kuna uwezekano serikali tusaidie tupate ile shule, kwa sababu watoto wetu wanasoma mapali sana, kutoka hapa Mtamba mpaka kwenda Kibuta ni mbali. Kwa hiyo watoto wetu wa kike saa ingine wanapata mimba huko nje, hatujui. Saa ingine watoto wa kiume nao wanakuwa watoro, hatujui. Sasa tungeomba tupatiwe hii shule ili wawe karibu, wanasoma karibu. Kama kutakuwa na mtoro tena hapo tutamjua jinsi yake atakavyoendelea. Watoto wengi hawamalizi shule kwa sababu ya mbali, umbali. Huwezi ukamwambia mtoto toka hapa uende Kibuta na kurudi, kwenda na kurudi haiwezekani. Inabidi tuwapangie vyumba kule watoto, na unapompangia kule shuleni inabidi kuna matatizo mengi sana kwenye nyumba za kienyeji. Shuleni unaambiwa ulipe 45,000 kwa mwezi. Wazazi kama sisi wakulima tutaweza wapi eneo hilo? Hatuwezi. Lakini ukienda mitaani unapata eneo la kupanga nyumba shilingi 10,000, 15,000, 20,000 unapata. Sasa changamoto inakuja, vishawishi ni vingi, watoto wanaingia kwenye vishawishi. Ndio lengo letu kwamba tungepata shule hii tungeshukuru.
Sisi hapa Mtamba watoto wetu wanapoenda kusoma Kibuta ni mbali, kupita vijiji viwili ndio unafika huko ilikokuwa sekondari. Pia kuwapangia wanafunzi kule ni mbali, inasababisha kutiwa mimba humo njiani, wengine wanakuwa hawaendi, wananunuliwa basikeli. Mpaka mtoto karibuni wawili wamepata ajali kwa kwenda huko Kibuta huko mbali kwenda kusoma kwenye shule ya sekondari. Sasa tunaiomba serikali, kwanza ni mkataba, haya majengo yanajengwa na serikali. Sasa serikali haioni kuwa sisi tumewapunguzia fungu la kuweza kutujengea sekondari hapa, ambaye sisi watoto wetu wanaenda mbali, na tuna tegemeo ambayo hii itakuwa ni kata, itakuwa tayari sisi tunaye shule ya kata hapa. Serikali itakuwa tumeipunguzia gharama, labda italeta vitendea kazi na walimu kutuletea, na kama labda ni nyumba za walimu serikali ndio inaweza ikajenga. Inakuwa ni fungu tayari tumeipunguzia serikali. Kilio chetu tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa hilo. Serikali kilio chetu kiweze kufika kwa ngazi za juu. Sasa tunaomba na sisi Wanamtamba ni Watanzania kama Watanzania wengine, na elimu inatakiwa kwa sababu taifa linaenda kwa elimu. Bila ya elimu haliwezi likawa taifa, na wataalamu hatuwezi kuwapata kutokana na elimu. Kwa hiyo tukipata huduma kwa karibu hapa, watoto wetu wakipata huduma hapa hapa, tunaweza tukampata rais kutoka kijiji cha Mtamba, kwa sababu hakuna rais aliyetoka mjini. Rais au viongozi wote wa ngazi za juu wametoka vijijini, na wazazi wao walipata tabu kuwasomesha mpaka wakafikia hatua za kuweza kuongoza taifa. Kwa hiyo kilio chetu sisi tunaomba Wanamtamba, jengo hili tunalirudisha kwenye serikali, kwenye halmashauri ya serikali, kwa sababu halmashauri ya serikali ndio fungu linatolewa kuanzia taifa, mikoa mpaka wilaya. Kwa hiyo jengo hili tunarudisha kwenye serikali. Serikali tunaomba itusikie kilio chetu kwa kweli, na sisi kama nilivyosema, na sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, sisi wana kijiji cha Mtamba.
Kwa majina naitwa Rajabu Mnyimkuu Ndago, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mtamba. Walemavu tumewapokea 2004, wamekuja hapa kuomba wawe wanakijiji na waweke makazi na kilimo kule. Kweli tumekubaliana nao, wamepata wafadhili wao wenyewe, sijui nguvu zimetoka wapi, wamejenga majengo mawili yenye vyumba 12 vipo pale, wamejengewa na kanisa.
Na ile shule ilikuwa imeanza kidogo, muda sijui miezi miwili shule ikawa imesambaratika. Hatufahamu tatizo nini. Na sisi tuna shida ya shule ya sekondari, majengo yapo mazuri. Kwa hiyo ombi letu sisi tunaiomba serikali itilie mkazo kuifungua ile shule ili wa vijana wapate kusoma kule. Walemavu tulikuwa tunaongea nao kuhusu shule na maendeleo ya shule yao ile. Kwa wastani sisi hatuna ugogoro na walemavu. Walemavu tuko karibu nao, wanakijiji wenzetu, hatuwatengi wala hatuwanyanyapai. Tuko nao, hatuna matatizo nao kwa kweli.
Watoto zetu wanasoma hadi Kibuta, wanawake kwa wanaume. Ukiangalia kwenda kwa baskeli, ukiangalia kule kama wanawake unaambiwa umweke bweni, ukiwa kama sawa baba yupo, umweke bweni mtoto kulipia kule chakula, naona sijui kwa mwezi sijui shilingi elfu 40. Alafu tena ile usafiri na vile vile kwa kila siku kwenda kule nenda rudi. Watoto zetu wanaathirika, si wanawake si wanaume. Maana akirudi huko pengine anakuwa hata ukimwambia mwanangu hebu kanisaidie maji, anakuambia jinsi ninavyojiona mwili wote unaniuma. Basi unajisikia tena hata la kusema huna. Lakini kwa mimi ninachoonea, mimi ninaomba tu serikali itusaidie lile jengo likamilike, watoto wetu wapate kujiendeleza, wapumzikie na yale mambo ya kwenda kule. Hapa katikati naona kutokana wenyewe kwa wenyewe hao walemavu na uko katani naona uko katika uko serikali yao waliko jipangia wenyewe, ndio kinachofanyisha hivyo. Shule imeshajengwa, kwa nini sifunguliwe watoto wakasoma? Ila lile jengo sasa tunaomba lifunguke, watoto wetu wapate kufanikiwa.
Mimi naitwa Fatma Suleiman Ndwandwala, ni mwenyeji wa kijiji cha Mtamba. Kilio chetu sisi ni shule. Kilio kikubwa ni shule. Tunaomba mama huko uliko Mama Samia, tuonee huruma watoto zetu wanaathirika, watu wanapata mimba, watu wanaishia shuleni. Utakuta ufaulu wa watoto, ufaulu wa watoto 60, lakini utashangaa mpaka form 4 kuna watoto 10 tu ambao wamepata form 4. Ndio hicho sasa kinachotusumbua, umbali wa watoto wanapata shida, watoto wanavuta bangi, watoto wanapata mimba. Shida yetu sisi ni shule. Tunaomba serikali tusaidie kwa sawa shule ya sekondari kijiji chetu Mtamba.
Naitwa Mariam Kondo Mwenye Hamisi, mwanakijiji wa Mtamba. Tayari uongozi wa serikali yetu ya kijiji umeshafanya pilika zote za kuipata shule kurudishwa mikononi mwetu. Na hii hayo yote tayari yameshafanyika na yanatambulika mpaka serikalini. Ila tumebakia hapa kwenye sintofahamu, kinachochelewesha kufunguliwa hii shule ni nini? Wazazi, walezi tunateseka, sio watoto tu peke yao. Kwa sababu mwanafunzi anapofaulu, ukisema awe anaenda na kurudi, ugharamie baskeli na vifaa vyote vinavyohusiana na mwanafunzi shuleni. Ukisema aende akae kule kule bweni, ulipie kwa kila mwezi shilingi 45,000. Wakulima sisi kijijini, uwezekano huo utapatikana wapi? Haupo. Sasa pale uwezekano haupo, labda umelialia ndio umepata baskeli, umesaidiwa na ndugu mtoto amepata baskeli. Si watoto wa kiume, si watoto wa kike. Kusoma kunakuwa ni mtihani, yani masomo hayakamiliki. Kwa sababu shuleni kufika inakuwa tabu. Matukio ya ajabu ajabu ambayo hayapo kwenye maadili ni mengi sana. Si watoto wa kike, si watoto wa kiume. Kwa sababu watoto wa kike wao ndio wepesi sana kupata ujauzito, lakini na watoto wa kiume nao vile vile wanakuwa watoro na wanakuwa na tabia ambazo ni tofauti. Kwa hiyo hili tunaliangalia, umbali nao unachangia. Kwa sababu kutoka Mtamba mpaka kwenda Kibuta, kwenda na kurudi kwa mtoto kwa kweli anapata tabu. Akirudi nyumbani hata mwenyewe mzazi unamuonea huruma hata ile kumtuma kumwambia basi beba ndoo hii uende kisimani ukanisaidie maji, kulingana na umbali anayopata mtoto. Lakini sasa kama tutafunguliwa shule yetu iko Mtamba hii hii, tuna imani hata wale ambao waliokuwa wazito waliokuwa watoro, na sisi wazazi tutawajibika. Kwa sababu kwanza tutakuwa tupo karibu na eneo la tukio, vile vile tutakuwa tuko karibu na walimu, na una uwezo wa kwenda pale muda wote shuleni kwenda kupata uhakiki amefika mwanafunzi, na unaona naye mwalimu muda wote kama tunavyokuja shule ya msingi. Kwa sababu shule ya msingi tunayo jirani na tunao karibu walimu na wazazi, tunashirikiana wote kwa pamoja. Kule sio kwamba tunashindwa, hatushindwi, ila umbali ndio unaichangia. Lakini kama laiti kama tunafunguliwa na sisi shule yetu tunakuwa tuko pamoja hapa, basi watu watatu tunashirikiana, akiwemo mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Pale tunatoa ushirikiano kwa pamoja.
Wazee wamekwisha kueleza yao ya moyoni katika shule ambayo imetelekezwa kwa muda wa miaka mingi, ambapo ilijengwa na Wakorea, lakini baada ya wao kuweza kuondoka ikaweza kukosa Mtu wa kuisimamia kwa ukaribu. Ni shule ambayo ina majengo mazuri, ina mazingira mazuri, lakini haina mtu wa kuiendeleza. Serikali, lakini pia taasisi mbalimbali, hakuna aliyetia mkono, na wazee wameongea yao wakiomba serikali kuweza kuhakikisha kwamba ina sapoti kwa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba shule inafunguliwa. Baada ya wazee, sasa nipo na vijana hapa ambao wanataka kuongea yao katika shule hii ambayo imetelekezwa. Lakini hapa ni vijana, tumebahatika kuwa na mama mmoja. Kama unavyojua nchi inaongozwa na kina mama, na yeye ataweza kuongea yake ya moyoni kabla sijaongea na vijana hawa. Mama, shikamoo.
Marahaba baba Kwema.
Salama kwema? Unatazama sasa hivi na Watanzania, lakini dunia nzima inakutazama. Waambie watazamaji unaitwa nani?
Naitwa Asha Omari Harufani au Asha Omari Nambieni aka Jawabu.
Jawabu. Mchakato wa shule umesikia, umeona na unaojua, kwa sababu wewe pia ni mkazi wa kijiji hiki cha Mtamba, katika kata hii ya Kibuta. Unadhani kitu gani kifanyike sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba shule ile inaanza kufanya kazi?
Mimi nilikuwa naomba serikali tufanyie jitihada kutokana na watoto wetu, kwanza wanasoma mbali, na isitoshe nyakati hizi za mvua pia hata vifaa wanavyotumia vya baskeli huwa vinaharibika sana. Kwa hiyo watoto wanapata shida, na wakati shule tunayo hapa, lakini serikali bado haijatuwezesha kusema kama watoto wetu shule hii itafunguliwa lini waweze kusoma. Kwa hiyo na sisi tunaomba serikali, kama mnatutizama na mnatuhurumia, tunaomba hii shule ifunguliwe muda si mrefu, watoto wetu waende shule wakiwa shule ya karibu, kwa sababu wanapata shida, wanasomea mbali mno.
Kama wazazi, jitihada mlizozichukua za awali kabla ya kuifikia serikali, mmechukua jitihada gani?
Sisi jitihada tulizochukua, yani tumefanya kuwatafuta wadhamini ambao watakaoweza kutufungulia ile shule. Tulipita serikalini, wilayani, sehemu mbalimbali, ili mradi waje watufungulie ile shule.
Madhara sasa kama mama mnayokabiliana nayo kwa watoto wenu ambao wanasoma shule iliyopo mbali, shule ya kata ya Kibuta, wanasema ni kilomita 15 kutoka hapa kufika pale. Mnapata madhara gani kwa watoto lakini pia kwa jamii nzima? Unadhani kitu gani ambacho mnaathirika zaidi kama wananchi?
Kitu tunachoathirika zaidi ni kutokana na upungufu kwa watoto kufika mashuleni. Unaweza nani mtoto akakwambia mimi mama naenda shule, lakini akishafika hapo katikati amechoka, unamkuta hafiki. Lakini sasa sisi kama wazazi hatuna nani hiyo, kwa sababu shule iko mbali na kufuatilia tunakuwa wagumu. Kwa hiyo sasa tunakuja kupata matatizo mengi kuhusu watoto wetu shuleni. Pia hata kama anakuwa mgonjwa, kutoka hapa kwenda kule shule inashindikana. Kwa hiyo anaonekana yeye kama ni mtoro, kumbe ana sababu nyingine, na mimi kama mzazi na jukumu langu lingine la kufanya. Na asante.
Mama, shukrani sana. Naam, sasa turudi kwa unaambiwa kwamba vijana wenye nguvu zao
Kwa majina naitwa Makai Nurdin Makaila, ni mkazi wa kijiji cha Mtamba. Ndio.
ni vijana ambao mmekuja, wengine mmeikuta shule ile, wengine mmeshuhudia michakato, wengine mmekuta imefungwa. Kama vijana, unadhani kule kufungwa kwa shule kumechangizwa na nini sana sana?
Kule kufungwa kwa shule kumesababishwa na huyo ni Mkorea ambaye alitelekeza shule miaka mingi na sasa mpaka akawa gofu. Kwa sisi tunaiomba serikali ituwezeshe kuifungua ile shule ingawa wanafunzi wetu waweze kusoma pale ili wapate elimu bora na elimu ambayo inastahili kwao.
Kama kijana, unadhani shule ile italeta mafanikio gani kwa wananchi wa kijiji hiki cha Mtamba?
Ile italeta mafanikio makubwa sio kwa kijiji cha Mtamba tu, hata vijiji vya jirani, kwa mfano Kauzeni na vijiji vingine. Kwa mfano shule hiyo ya Kibuta iko kilomita 15 kutoka hapa. Kuna baadhi ya vijiji vya mbali wanaenda kusoma huko. Laiti kama shule hii ingefunguliwa, basi baadhi ya vijiji kama vinne vingekuwa vinakuja kusoma hapa na wanafunzi wangeweza kufaulu masomo yao, kwa sababu mwanafunzi anapoenda kusoma mbali, ule umbali unamchangia mwanafunzi kufeli katika masomo yake kwa sababu ya umbali wa kwenda kule shuleni.
Mazingira jumla ya watoto kwenda shuleni yapoje katika kata hii ya Kibuta?
Mazingira ni mabovu kwa sababu wanafunzi wengine wanatoka katika maisha ya chini. Mtu anatoka hapa mpaka Kibuta kwa njia ya kutembea kwa miguu. Sasa imagine mtu anatembea kilomita 15 kutoka hapa kijiji cha Mtamba mpaka shule ilipo hapa ambapo ipo Kibuta. Hivi imagine kilomita 15 mwanafunzi anatembea. Ndio maana wengine wanafunzi wanaishia njiani na kukaa vichochoroni kwa ajili ya ule umbali. Laiti kama shule ingefunguliwa, mimi na imani ya wanafunzi wetu hapa wa shule yetu hii ya msingi Kibuta, ya sekondari Kibuta, ya sekondari Mtamba, wangeweza kusoma kwa bidii na wangefaulu kuliko wanavyoenda kusoma kule kilomita 15 mwanafunzi anatembea. Ila mpaka kufika shuleni tunasema anapoteza confidence ya kusoma na pia anapoteza nguvu ambayo anayoenda mpaka kule kufika shuleni.
Mimi naitwa Abu Juma Kilihindi, ni mkazi wa kijiji cha Mtamba.
Unakaa Mtamba na unashuhudia changamoto ambazo wengi wanazilalamikia ikiwa ni pamoja na kukosekana kwa shule ya sekondari katika maeneo haya ya kijiji hiki cha Mtamba. Ukiwa kama mwananchi, unadhani serikali ifanye nini katika shule ile?
Nafikiri kwamba mchakato huu wa sekondari hii iliyopo hapa Mtamba umeanza muda mwingi sana, walianza wazee kuhangaikia viongozi wetu, na mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo kutoka hapa mpaka kufika wilayani kuomba serikali ije tufungulie shule ile, lakini mpaka sasa hivi jitihada hizo zote zimekwama, hatujui mpaka sasa hivi. Tunaomba serikali tusaidie ili mradi shule ile ifunguliwe.
Kitu gani ambacho unategemea sana katika shule ile?
Mimi nafikiri kwamba mwanafunzi anapotoka hapa kwenda pale ni kilomita kama 1 hivi. Anapotoka hapa nyumbani kwenda kusoma pale, kwanza akili yake kiakili anakuwa yuko vizuri zaidi kuliko kutembea umbali anaotembea pengine na baskeli au na miguu, hususan watoto wa kike. Ukiangalia kutoka na hapa mpaka kule anapokwenda na kurudi ni kilomita 15. Mtoto huyo hata kama atakuwa amefika muda gani kule, lakini hata ule uwezo wake wa ufahamu pia unapungua kutokana na safari na uchovu na kila kitu. Hawezi akafaulu vizuri kuliko ataposoma hapa karibu na nyumbani kwake.
Neno lako sasa kwa uongozi wa kata, lakini pia uongozi wa wilaya na Tanzania kwa ujumla.
Mimi nafikiri naomba viongozi wetu wanaotusikia, wanaotuona, mpaka hapa tumefika tulipofika, sisi kwa nguvu kabisa tumeshindwa, tunatumia kupaza sauti zetu ili watusaidie. Tunaomba msaada kutoka kwao, si vinginevyo.
Bwana, mimi naitwa Jumanne Sultani Kivuma, mkazi wa kijiji cha Mtamba, nimezaliwa Mtamba, nimekulia Mtamba. Tumehangaika kadiri ya uwezo wetu, viongozi wamehangaika kadiri ya uwezo wao, lakini wanaenda wilayani wanafeli, wanarudi hapa, mara shule itafunguliwa, mara hivi, lakini hakuna kinachofanyika. Kazi ya kila siku tunaongopewa shule itafunguliwa mwezi wa kwanza, sijui mwezi wa ngapi. Watoto wanasafiri umbali mrefu kwenda shule na mimba nyingi zinatokea. Baadhi ya wanafunzi wanapata mimba. Ina maana wanakwenda njiani, hawafiki shuleni kwa sababu ya umbali, wanaingia kwenye vichochoro, wanafanya yao, wanatoka, mimba tayari, ina maana mzazi anakula hasara. Kwa maana ikifunguliwa shule ya pale Mtamba, basi mambo yanaweza kawa yako vizuri kusema kweli. Umeona, na ile shule sasa hivi imekabidhiwa kwa nani, ilikuwa kwa Wakorea, ambaye Mkorea alivyoondoka imekabidhiwa kwenye serikali. Ina maana serikali sasa itabidi ifaiti ili mradi ile shule ifunguliwe. Lakini kila siku tunapigwa kalenda, kesho itafunguliwa, sijui atakuja nani, sijui atakuja nani. Ina maana mpaka sasa hivi hatuelewi chochote. Na sisi vijana tuna wanetu vile vile wanakwenda huko huko. Mara nyingi sana kuna milima huko, watu wanaanguka, wanatobolewa na miswaki, wanatoka utumbo, umeona? Ina maana tunapata kero nyingi kwa vijana wetu, wakati shule iko hapo, imekuwa gofu, imeletwa meza zinaliwa na mchwa. Hata yani ukiangalia ile shule utatamani kulia. Na sisi kama sisi tunaomba jamani, tufagilie kweli, wananchi tunajitolea, tunaenda tunafyeka, tunaweka shule kwenye mazingira mazuri, lakini bado hatujapata ufumbuzi.
Mimi naitwa Matias Julius Mkeleka. Ile shule inajaa tena na majani, yani hakuna kitu tunachokifanya. Ushaona bwana? Na isitoshe sisi watoto zetu tuna uchungu, wanaumia na wanapokwenda. Yani ukitoka hapa mpaka huko shule kuna vijiji karibuni viwili au vitatu unavipita. Humo ndani humo ukipita kwenye hivyo vijiji ni machimbo matupu ya vijana wa watoto. Yani kwamba mtoto anaaga anaenda shule lakini anaishia njiani, yupo chimbo na wenzie, au sio? Muda ukifika wanarudi nyumbani. Na sisi wazazi mambo yanakuwa mengi, muda sometime wa kufuatilia daftari la mwanao unakuwa una. Yaani unapokumbuka ngoja leo niangalie madaftari ya mwanangu au ya mdogo wangu, unakuta mtu mwezi mzima daftari alijafanyaje? Halijaandikwa. Hata ukikomaa kuanzia hapo utampeleka shule, utamripoti, na ukirudi na yeye ataenda zile zile siku za kwanza kwanza zile, ukijisahau na yeye anajisahau. Kwa hiyo tulio letu sisi tulikuwa tunachokiomba, kama kuna uwezekano tunaomba serikali ilishikie bango ili swala la shule ile pale tuliokuwa nayo karibu ifunguliwe ili wanafunzi wakasome pale.
Bwana, elimu ni msingi wa maisha na moja ya sera za serikali ni kuwapatia elimu wananchi wote katika nchi hii ya Tanzania. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakwamisha maendeleo ya elimu ni pamoja na mazingira mabovu na miundombinu mibovu ya shule mbalimbali, lakini pia kukosekana kwa shule kwa baadhi ya maeneo. Katika kijiji hiki cha Mtamba, kata ya Kibuta, ambapo kuna shule moja ambayo ilijengwa na Wakorea, lakini shule ile iliweza kufungwa ikakosa muendelezo. Baada ya kufunguliwa tu ikakosa mwendelezo na imetelekezwa, ipo katikati ya pori kama ambavyo natazama mtazamaji. Nikwambie tu kwamba ni shule nzuri, lakini kwa sababu ipo katika mazingira haya inatia huruma kweli kweli. Ni jukumu la serikali sasa, kama ambavyo umekwenda kuwasikia wananchi wakiomba serikali kuweza kuhakikisha kwamba inatia mkono ili kuweza kuifufua au kufufua matumaini ya wananchi wake wa kata hii ya Kibuta katika kuwafungulia shule hii ili iweze kufanya kazi, wananchi na wanafunzi waweze kupata elimu ili kujikwamua na umasikini.
Lakini pia kuongeza uelewa kwenye maisha yao.
Mimi naitwa Fulko Komba, ni mkazi wa Mtamba, ni mlemavu wa hilo eneo. Kwa hiyo shule ilikuwa kama ni ya kwetu, lakini tulishinda kuiendeleza, tukaamua tuikabidhi serikali ili kwa mikononi mwao tupate nani, ili nini tupate uwezekano hiyo shule ifunguliwe na watoto wetu wapate kusoma hapo mahala, kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa. Tunavyoona, tunaomba serikali itupe nguvu mara moja ili sisi hiyo shule iweze kufunguliwa ili na sisi tupate kunufaika sisi walemavu. Na maana mimi ni mkazi wa hapa, mimi langu ndio ni hilo tu basi.
Tupo eneo la shule na hapa nipo na mwenyekiti wa kijiji cha Mtamba ambaye tutasikia kwa ufupi ni kwa namna yake ambavyo anaelewa kuhusiana na shule hii, nini mipango yao kama uongozi wa kijiji. Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi, habari za majukumu.
Salama kwema. Majukumu ni chema kabisa.
Ndio.
Na watazamaji wanatamani kujua unaitwa nani, lakini pia kwa ufupi waelezea historia ya shule hii ambayo tunaona ni majengo mazuri, lakini imezungukwa na majani, yani na msitu mkubwa sana.
Sawa. Kwa jina naitwa Abdalla Rajabu Kingo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mtamba ambaye nimeingia madarakani 2019. Baada ya kuingia madarakani 2019, hii shule nimeikuta majengo haya yapo, lakini hayajawahi kutumika hata siku moja. Kwa hiyo kwa uchungu wa wanakijiji cha Mtamba wakaonelea kwa nini majengo haya yawe yanaharibika bure yasitumike. Kwa hiyo tukajaribu kutumia nguvu za karibu pamoja na wanakijiji wenyewe kupitia uongozi wa wilaya, wakaja wakaangalia kweli, wakaona majengo haya kweli yanaharibika, na walikuja hapa kuyafanyia utafiti kuangalia, je, yana ubora? Na baada ya kufika wakayaangalia wakakuta majengo haya yana ubora, ila isipokuwa mapungufu yaliyokuwepo ili watoto waweze kusoma haya madarasa. Ikaonekana kuna mapungufu ya matundu ya vyoo. Baada ya kuona kuna mapungufu ya matundu ya vyoo, tukasema hii haina tatizo. Kama itakuwa serikali imeamua kuwa tayari, tutachimba ili watoto waweze kusoma, kwa sababu sasa hivi watoto wanaofaulu wanasoma umbali mrefu ambao na kilomita kama 15 hivi kutoka hapa mpaka huko shule ambako ilipo. Kwa hiyo hilo wanakijiji wa Mtamba kwa kweli ndio imekuwa kero yao kubwa ambayo mpaka hivi sasa wanatabika. Na shule hii tayari ilikuwa imeshaingia kwa CCM, iliwezekana kwamba mwaka huu watoto wangeanza hapa ambao waliofaulu mwaka wa jana, ingekuwa ni shule shikizi ili watoto wangesoma hapa mpaka hapo baadaye itapokuja kufanyiwa nini usajili. Kwa hiyo sisi masikitiko yetu kuona majengo kama haya yanaharibika, alafu ukiangalia kuna fedha zinazojengwa madarasa yale ya COVID, alafu tukiangalia haya yanateketea. Tunaona hapo serikali tunaomba kidogo iliangalie na hili, kwa sababu kama fedha zinatoka kujenga madarasa hayo na haya yapo, kuna madarasa karibu madarasa 12 yapo, na haya yote tunategemea kwamba watoto wetu wanaofaulu waweze kusoma hapa karibu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli kwa changamoto tuliyokuwa nayo hiyo, lakini jitihada bado zinaendelea ili kujua kwamba tuhakikishe mpaka haya majengo watoto wanaweza kusoma hapa.
Mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mazingira haya ya shule pengine yanakuwa safi, kwa maana kwamba sasa hivi tunachokiona hapa ni msitu unaendelea tu kukua. Ni nini jitihada zenu kama uongozi wa mtaa wa serikali?
Aha, ni sawa. Kwa jitihada ambazo tuliweza kuzifanya awali hapa, hii shule hapa umeikuta iko kwenye mazingira haya safi. Hapo mwanzo ilikuwa ni msitu, imezungukwa na msitu kabisa, ambayo ilikuwa hii shule yenyewe huwezi kuiona kama jinsi hivi ilivyo. Hivi unavyoikuta hivi hapa, wanakijiji tuliweza kuhamasisha wanakijiji wakaja hapa tukafanya kazi ya usafi na maeneo yakawa yako safi kabisa. Na hata baadhi ya viongozi wa serikali wengine walikuja wakaangalia, walikuta yako maeneo yako safi. Lakini sasa hivi tunashindwa tena kuwasumbua tena hawa wanakijiji waje kushafisha hapa, inakuwa ni ngumu. Lakini kama kutapatikana mwelekeo mzuri wa kusema sasa shule iko tayari ifunguliwe, kwa hiyo wanakijiji mnaomba mkashafishe, watu tuko tayari, au wanakijiji wako tayari kufanya hilo. Lakini kwa sasa hivi hapa ukimwambia mwanakijiji aje kushafisha, ataanza kuja, tunaweza kushafisha ndio tayari shule watoto kesho wanasoma au inakuwaje? Kwa hiyo hili kidogo bado ni changamoto.
Kama serikali ya mtaa mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba shule inarudi kwenye mikono ya serikali?
Iwapo kama itarudi kwenye mikono ya serikali na serikali ikatoa tamko kwamba tunataka lile eneo sasa lishafishwe ili tuweze kutengeneza hayo matundu ya vyoo ili watoto wetu waweze kusoma hapa, tuko tayari kushafisha. Hao wanakijiji wangu wako tayari kushafisha, hawana shida.
Neno lako ni lipi sasa kwa wanakijiji unaoongoza?
Langu mimi nawaunga mkono kwa sababu wao ndio waliweza kuleta hizi changamoto za kusema kwamba watoto wanasoma umbali mrefu na wengine hatimaye wanatembea na baskeli umbali mrefu, hatima yake wanaanguka. Kuna mmoja aliweza kupata ajali ya baskeli mpaka utumbo ukawa umetoka nje.
Lakini kwa jitihada za watu za haraka tuliweza kumkimbiza hospitali akapatiwa matibabu na hivi sasa afya yake inaendelea vizuri na anaendelea na masomo. Sasa hizo zote ndio changamoto zilizokuwepo.
Naitwa Hamisi Abdalla Rubarati, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mtamba. Na kiufupi tu kwa hatua za sasa kufuatana na hii shule, labda ningependa kuelezea tu ni kwa nini hii shule iko hapa na bado haijafanya shughuli zozote za kielimu. Ni kwamba kunako mwaka 2004 walikuja watu ambao wenye ulemavu wakaja kuomba ardhi ndani ya kijiji cha Mtamba hiki, na kwa bahati nzuri tuliwakubalia na tukawapatia ardhi. Ilipofika mwaka 2010 walipata mfadhili mmoja wapo huyu aliojenga hii shule, walikuwa wanamuita Mkorea. Kajenga shule hii kama inavyoonekana na vyumba 12. Basi tokea hapo ilifanya kazi kidogo, na ndio maana unaona ndani yake kuna uchafu uchafu hapa. Upo ama vitabu vitabu, lakini baada ya hapo wenyewe sasa wakaanza kuvutana ambao waliojengewa hii shule kwa ajili ya ufadhili huo. Na hatima yake ilipofika kwenye mivutano yao, ilipofika tarehe 5, tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2021, ikabidi shule tukakaa kikao kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ukumbi wa halmashauri pale, shule irudi kijijini. Na sisi tukaipokea kama wanakijiji na mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji, lakini tukaona kwamba kuiendeleza kwa huduma zilizobaki ni ngumu, tukalazimika kwamba tuikabidhi halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Baada ya kuikabidhi hapo, ikaonekana kwamba lazima wataalamu waje kuangalia na kuzunguka maeneo ya majengo. Akaja, tarehe sikumbuki, lakini walikuja hapa na sisi tukafanya usafi, kwa sababu shule ilikuwa sehemu chafu zaidi kuliko hapo unavyoona. Tukasafisha. Baada ya kusafisha na wananchi, tukategemea kwamba zoezi la kuanza kusoma litaanza, kwa sababu taarifa tulizifikisha sehemu tofauti tofauti, na hata kuna mwezi wa 7 mheshimiwa mbunge naye alituzungumzia kwamba kawaachia wataalamu wao wasimamie, na ikifika mwezi wa Januari mwaka 2022 wanafunzi ambao watakaofaulu iwe kama shule shikizi. Lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, hatujajua kinachojiri mpaka sasa, shule ikabaki kuwa kwenye mazingira kama unaona na kukatishwa tamaa. Lakini tayari shule imeshakuwa mali ya serikali. Sasa tunahitaji serikali iweze kuboresha makazi ya walimu na kujenga, kuboresha vyoo na kuangalia kama ni form 4 basi tuone kwamba ni vyumba vinne vitatosha, vingine wakati kama ni ofisi kuleta walimu tayari shule hii iweze kutoa huduma, kwa sababu kuna watoto wanapata tabu kutoka sehemu mbalimbali. Na hii shule kama itakuwa inatoa huduma ya elimu itasaidia vijiji kama vitano, ikiwa Mtamba, Masaki, Kauzeni, Sungwi na Kisanga kitongoji cha Kola. Tuko katikati. Kwa ujumla huo itakuwa inatoa huduma vizuri, kwa sababu watoto wa Kisanga wanakuja kusoma Kibesa, kwa maana wanapita maeneo ya Mtamba. Watoto wa Kisanga wanasoma Kibesa, na hapa kitongoji cha Kola tuko karibu sana. Hiyo Sungwi ndo tuko naye karibu kabisa, kwa sababu tumepakana naye. Masaki tumepakana naye. Kisanga naye tumepakana naye kwa upande wa kaskazini. Lakini pia Kauzeni tumepakana naye. Kwa hiyo hapa ni karibu kuliko shule hizo ambazo wao wanaenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri tu nguvu zielekezwe na yaangaliwe majengo hayo, nguvu hii isije ikapotea, kwa sababu hii ishakuwa mali ya serikali ya kijiji na pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Hakuna tena sababu ya kuuliza maswali, zidi haipungui kuongeza nguvu ili shule ianze kazi.
Kama unavyoona hapa ndipo eneo la tukio. Ni eneo ambalo kama unavyoona linakuashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo limefanyika sio zuri, kwa maana kwamba shule hii imeweza kutelekezwa, kwa maana ya kwamba hakuna huduma inayotolewa hapa mara baada tu ya kufungwa na Mkorea kuweza kuondoka maeneo haya. Walemavu wamesema kuwa shule hii wamekubaliana na uongozi wa kijiji kuweza kuirudisha mikononi mwa serikali. Sasa ombi kubwa la wananchi na wakazi wa maeneo haya ni kuomba kurejeshwa au kuboreshwa au kufunguliwa kwa shule hii ili iweze kuwasaidia wakazi wa maeneo haya, kwa maana ya kwamba tumeweza kusikia maneno ya watu mbalimbali na wakazi wa hapa, adha ambazo wanazipata ikiwemo ni uharibifu kwa watoto, ubakaji wa watoto kwa sababu ya umbali wa shule anaoenda kusoma, lakini pia matukio mbalimbali, watoto kudanganya na kwenda shule lakini kumbe hawaendi. Serikali ina wajibu mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba shule inaanza kufanya kazi ili kupunguza watoto wa mitaani, lakini pia kupunguza mimba za utotoni ambazo watoto wanakabiliana nazo. Bwana J5, siku ya leo tumetia kambi hapa katika kijiji hiki cha Mtamba, kata ya Kibuta, tukikuletea mawazo mbalimbali na maoni mbalimbali ya wananchi na wakazi wa maeneo haya.
Kuhusiana na utelekezwaji wa hii shule ambayo ilijengwa na Mkorea lakini baadaye ikaweza kufungwa. Mimi naitwa Mesto Eliud, nyuma ya kamera yupo Didas Walang.